Jopo lililokuwa likimchunguza kamishna wa IEBC Irene Masit sasa limependekeza afutwe kazi. Jopo hilo la Jaji Aggrey Muchelule limewasilisha ripoti yake kwa Rais William Ruto likisema kuwa Masit alihusika kwenye njama ya kubadilisha matokeo ya uchaguzi wa urais mwaka uliopita.
In 2 days we put in a reply.
Siku 7 baada ya vikao vya kumchunguza kamishna wa IEBC aliyesimamishwa kazi Irene Masit kukamilika, jopo hilo linaloongozwa na jaji wa mahakama ya rufaa Aggrey Muchelule limewasilisha ripoti yake kwa Rais William Ruto likipendekeza Masit ang'atuliwe ofisini. Katika ripoti hiyo ya ukurasa 58, jopo hilo limesema limepata ushahidi wa kutosha kuhusiana na mienendo ya Irene Cherop Masit, jopo likisema Masit alikiuka katiba na kukiuka uadilifu na uongozi.
Your Excellency, the findings derived from the investigations have satisfied the tribunal that the allegations of serious violation of the Constitution and other laws and gross misconduct have been proved to the required standard to qualify our recommendation for the removal from office of Commissioner Irene Cherop Masit.
This occasion is yet again another occasion when we celebrate our Constitution, that it makes provision for service by all Kenyans who serve in various capacities, and of course also provides for sanctions and exit for those who don't measure up or those who are not competent.
Masit ndiye kamishna pekee ambaye alisimama kidete baada ya wenzake Juliana Cherera, Francis Wanderi na Justus Nyang'aya kujiondoa. Jopo la jaji Aggrey Muchelule kwenye ripoti linasema ushahidi ulithibitisha kuwa Masit alihusika katika mikutano ya kujaribu kuhitilafiana na matokeo ya uchaguzi wa urais tarehe 15 mwezi Agosti mwaka jana ili kuwezesha uchaguzi wa urais kufanywa tena. Ripoti ya jopo vilevile inasema hatua ya makamishna wanne maarufu Cherera 4 kufululiza hadi hoteli ya Serena na kutangaza kutohusika na uamuzi wa matokeo ya mwisho yaliyokuwa yakitangazwa na mwenyekiti wao Wafula Chebukati ilinuia kuidunisha tume na kuondoa imani ya Wakenya dhidi ya matokeo ya uchaguzi. Juliana Cherera ambaye alikuwa naibu mwenyekiti, Wanderi, Masit na Nyang'aya walitakiwa kuchunguzwa kutokana na mienendo yao baada ya kupinga matokeo ya urais. Vikao vya jopo vilianza Disemba mwaka jana, mashahidi wakiwasilisha ushahidi wao ambao ulikamilika tarehe 24 mwezi Januari. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.